Na huu ujumbe ufike hoteli zetu zote za kitalii ndani ya wilaya yetu tunazo takriban, ukijumlisha na zile yale makambi campsite, zaidi ya 40. Kama wana bidhaa za kitamaduni, shanga na rungu la laigwana ni kama mimi hivi, ambazo najua wanakuja kuzinunua huku kwa bei ndogo, wanakwenda kuziuza. Mimi ninatoa muda na nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ni mwezi Juni tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hivyo kama wana bidhaa hizo, ninawapa muda wa miezi 4 wamalizie kuziuza, ama wakiona namna gani wazirudishe tena huku. Lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hatutawaruhusu kuendelea kuuza bidhaa za wenyeji. Wafanye shughuli ambazo leseni zao zinawaruhusu kufanya, kuendesha biashara ya hoteli na lodge, kuuza vinywaji na kadhalika. Lakini utaratibu wa kukusanya bidhaa za kitamaduni kutoka katika maboma, kutoka kwa wenyeji na kwenda kuziuza hotelini ni kuwanyima fursa wenyeji wetu ambao wanatumia maarifa yao, nguvu zao, mikono yao kutengeneza hizo bidhaa. Tunapenda bidhaa hizo zije ziuzwe katika maboma haya ya kitamaduni. Kwa hiyo mwisho wao itakuwa tarehe 30, na mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama na pia mkurugenzi na idara yake tutaanza kufanya kazi hiyo. Waraka huo nitautoa Jumatatu, nitakuwa sahihi na ichukuliwe hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao unajua tuko tunafanya kazi huko, tukawape hizo salamu. Wala hatuwaonei, wala hatutaki kuwanyanyasa, tunawathamini, tunawapenda sana, lakini habari ya bidhaa za kitamaduni watuachie wenyeji.
Sisi tunaona hiyo ni fursa na ni neema nyingine ya kipekee kama wakana Kanjiro Boma, kwa sababu kule mahotelini wanafanya shughuli zingine kubwa kubwa. Sasa zile shughuli ndogo ndogo za bidhaa zote zikiwa zinapatikana ndani ya Kanjiro Boma, basi tutakuwa na masoko makubwa, kwa sababu wageni wanapotembelea kwenye mahoteli wananunua bidhaa ambazo wangezipata huku Kanjiro. Kwa hiyo ufikaji wa huku Kanjiro unakuwa ni mdogo.